Kwa ujumla wetu tunamkaribisha sana mwenyekiti wetu wa taifa, ni mfugaji mwenzetu, ni mpenda watu, ni mpenda maendeleo. Makofi kwake.
Mimi kwanza nichukue nafasi hii nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuleta hii huduma ya kituo cha afya kwenye hicho kijiji. Nimeongea na mwenyekiti wa kijiji, anasema kijiji hiki kina wakazi 1800, lakini kwa sasa wanatibiwa hapa, wanajifungua hapa, wafugaji wanatibiwa hapa. Kwa sisi tunashukuru serikali na ndugu afisa wa kituo hiki tunakuomba uendelee kuwahudumia hawa wafugaji. Wafugaji wetu hapa naona wamepata maendeleo makubwa kwa sababu shughuli zote za kijamii naona zinaendelea vizuri, umeme. Kwanza nimeshangaa kuikuta umeme huko porini hivi. Lakini namshukuru pia waziri wetu wa mifugo na uvuvi kwa kazi nzuri ambayo anaendelea nayo. Kwenye hii ranchi nimejifunza mambo mengi. Kwanza hali ya mazingira ni nzuri, wafugaji wanatunza mazingira, vyanzo vya maji naona mpaka sasa ni mwezi wa 6 maji yanaendelea kutoka vizuri. Nimekuja kituo cha afya hapo kiona hali ya hewa ni mzuri. Nimemuuliza dokta, hali yako wafugaji wanakupa ushirikiano? Naona yuko vizuri na kitambi kama cha 500,000, yuko vizuri kabisa. Ameng'aa, ameniambia sina mpango hata wa kuhama hapa. Yeye angekuwa anapenda pata hata kiwanja aweze kujenga katika maeneo haya. Ndugu mwenyekiti, mimi nikushukuru.
Nashukuru sana.
Uendelee kumtunza huyu kijana kwa kazi hii pamoja na meneja wetu wa ranchi hapa.
Sawa kabisa.
Ndugu yetu naona yuko vizuri na daktari ameniambia namhudumia mara kwa mara, na unaona kitanda kiko hapa ukija, na mimi hapa nimefanyia check up toka asubuhi, tulikuwa kwenye safari lakini nimefika hapa, huduma zinapatikana. Kwa hiyo haya yote, manufaa yote yanatokana na kazi ambayo imefanywa na serikali. Kwa hiyo mimi naomba ndugu wafugaji wote mlioko hapa tuungane kwa pamoja, tuhakikishe tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi nzuri ambayo anaifanya, pamoja na mbunge wa Mbarali pia anafanya kazi nzuri. Alikuwa mbunge wetu wa wazazi kupitia jumuiya ya wazazi.
Wafugaji hawa ni wafugaji wenye mtazamo mzuri. Kwanza ni mfano katika kanda ya nyanda za juu kusini, kwa sababu ni kijiji cha wafugaji ambayo wamekianzisha wao wenyewe, lakini baadaye wakaona kwamba kufuga ng'ombe bila kuwa na maendeleo haitakuwa na tija. Mimi nimekuja kupokea kijiti hii nikikuta wafugaji wana mwamko, wana mtazamo mzuri. Kwanza wamejenga shule zao, wana shule mama, lakini wana vituo shikizi viwili ambaye vimeshasajiliwa na hizo zote zinahudumiwa na halmashauri ya wilaya Mbarali. Kipekee nikakuta wanaanzisha mawazo ya kuungana na halmashauri ya kijiji kwamba wamama zetu na watoto ili waendelee kupata huduma kwa karibu, tujenge kituo cha afya hapa hapa kijijini. Tukaanzisha michango midogo midogo, ile michango ya kawaida ya wananchi, tukaanzisha kujenga msingi na kujenga zahanati hii ambayo sasa hivi inatoa huduma. Serikali ya Chama cha Mapinduzi iliyo chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ilipotuona tunahangaika tunafanya hatua hizo, basi imetusapoti shilingi milioni 25. Kwa hiyo serikali imeshaweka hapa mkono na tunaendelea kumwombea mama ili aendelee kutuona zaidi, kwa sababu bado mahitaji yapo. Tunataka kituo hiki kiongezeke iwe zaidi ya mara tatu ya hapa, ili iwe mfano kwenye maeneo ya wafugaji. Isionekane kwamba wafugaji wao wana mtazamo wa kufuga ng'ombe tu. Ili tuwe na afya, tuwe na maziwa, lakini tuwe na afya kwa maana ya kutibiwa na kujifungua. Nishukuru sana sana sana, peleka salamu hii kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan na wizara yetu ya mifugo na mawaziri wengine, ambayo wakishaona hivi basi wafugaji wenzetu waige mifano hii ambayo ni mifano inayoonekana kwa vitendo.
Tunafanya kazi na waziri wa mifugo. Mimi nitaenda kumwambia waziri, bwana, kuna kule kwenye ranchi ya Matebete pale kuna wakazi zaidi ya 1800. Kwa hiyo awasiliane na waziri wa afya ili kusudi tupate kituo kikubwa cha mama na mtoto kwa ajili ya wakina mama kujifungua hapo. Nafikiri kazi inaendelea. Asante sana.
Kwa majina naitwa Jafari Kalage Mshana, natokea Moshi, nimekuja huku nimepangiwa Mbarali Matebete. Kweli wananchi wa hapa wamenipokea vizuri, bado tunaendelea kuwasaidia na tunatoa huduma kwa pamoja, tunashirikiana ofisi yote ya kijiji na wanakijiji kwa pamoja wamenipokea vizuri, tunaishi vizuri kwa kweli. Nashukuru.
Na mwenye.
Zamani tulikuwa tunaenda Chimala ambapo ni zaidi ya kilomita 6 au kilomita 8. Lakini kwa sasa hivi tupo hapo, yani hospitali wametuwekea hapo. Kwa hiyo sasa hivi huduma zetu kidogo au usafiri kidogo inatusaidia kwa usafiri. Pia na katika matibabu, sasa hivi tunapata matibabu kwa haraka.
Zamani yani kama mito inatiririka tunashindwa kwenda haraka hospitali, lakini kwa sasa hivi tunapata huduma kwa nafuu na kwa haraka.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.